Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu jalla jalaluhu: kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa, kila nafsi itastahiki kuonewa huruma, kwa sababu kiumbe yoyote ambaye anafikwa na hali ya kutoka roho, lau kama utajaliwa kuitizama sura yake, utamuonea huruma sana, utamsikitikia sana. Maskini hayuko tena katika mazingira ya kuzungumza na watu. Maskini leo ndio mara ya mwisho watu kuiona sura yake. Leo ndio siku ambayo atakwenda kulazwa katika kabra, kisha uwekwe ubao juu yake, kisha zimiminwe tani za mchanga zisizopungua 7, tani kwa tani zinamiminwa tu za mchanga, kisha watu waondoke. Hapo hapo ulipofumba macho, jalia kwamba ndiye wewe ambaye umefanyiwa tukio hilo. Tumekuchukua, tumekwenda kukuweka, tukazimimina zile tani za mchanga, kisha tukaondoka. Madha asaka tafal, tafanya nini wewe? Ndio maisha yako sasa umeanza, umeondoka na maisha ya watu, marafiki. Kila ukizungusha uso upande wa huku unaona marafiki, ukizungusha uso upande wa huku unaona marafiki, unazungumza nao. Huna shilingi 100, watakugaia, watakuazima. Leo ni wewe peke yako, utafanya nini? Wallahi hakuna cha kufanya wakati huo isipokuwa haya tunayoyafanya sasa hivi. Qala shair, ya laita shi'ri ba'da al-mauti maddaru, ya laiti ningelikuwa ninajua baada ya kufa kwangu ninakwenda kukaa kwenye nyumba gani mimi. Fala dara ba'da al-mauti illa allati kunta qabla al-mauti tabniha. Jawabu ni kwamba hakuna nyumba baada ya kufa isipokuwa ile ambayo ulikuwa wewe kabla hujafa unaijenga. Ijenge nyumba leo kwa sala zako za faradhi na ujumla wa ibada zako za faradhi, zifanye vizuri sana, usifanye maskhara. Kisha usitosheke na faradhi tu, engeza na ibada za sunna kwa wingi. Usikose tarawehe, usikose qiyamul layl. Kaa kitako soma Qur'an, kaa kitako fanya dhikr, kaa kitako msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote haya ndiyo rafiki wako pale ambapo utakapolazwa katika kabri yako. Kama jaa fil hadith, thumma yumathalu lahu, kisha mtu akikaa katika kabri yake atamithilishiwa, ataletewa kiumbe, ikiwa ni mja mwema, hasanul wajh wal mandhar, tayyibur rih, mtu ambaye ana uso mzuri, mtu ambaye ana mandhari mazuri, harufu yake ni nzuri. Fayaqulu lah, man anta, fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bil khair, ni nani wewe? Mimi sikujui, lakini unakuja kwa nidhamu, kwa vizuri, unakuja kukaa na mimi. Uso wako unaonyesha ni uso wa mtu ambaye anakuja kwa kheri. Fayaqulu lahu ala ta'rifuni, yule aliyekuja atamwambia, atakwambia wewe ukiwa kaburini kwako pale, Hivi wewe hunijui mimi kweli? Hebu nitazame vizuri. Fayaqulu lahu wallahi ma a'rifuk, amwambie wallahi mimi sikujui wala sijawahi kukuona wewe. Fayaqulu lahu ana amaluka at-tayyib, mimi ndo yale matendo yako mazuri, yale matendo yako uliyokuwa ukiyatenda mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala ameyamithilisha kama ni kiumbe, ndiyo atakayekuwa anisuka fi qabrik, ndiye mwenye kukuliwaza. Na qabr kwa jicho letu sisi tunaiona kama qabr vile ilivyo, ni kijishimo, ndani yake kuna al-lahd, mwana wa ndani ule mdogo unaopata nyanda moja. Tunaona hivyo kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao haturuhusiki kuyaona ya mbele. Kama ambavyo mtoto aliyeme katika tumbo la mama yake hana nafasi ya kuyaona ya duniani, kwa sehemu aliyopo hawezi kuyaona ya huku. Hivyo hivyo ukirudi nyuma, zile roho ambazo ziko huko kwenye khazina ya Allah ambazo bado hazijaja, ikija ndo inakaa katika tumbo la mama yake, kisha inasogea katika step ya mbele, inazaliwa. Roho zile hazipati picha tumboni kukoje wala duniani kukoje, hazipati picha mpaka utoke katika step ya kwanza uje katika step ya pili, pale ulipo ndo utajua nini kinaendelea. Hivyo hatuoni sisi, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbarana anna alqabra imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Mtume sallam ametuambia qabr imma itakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo. Pale unapopaona pale ule mwanya ule mdogo ule, ukishakufukiwa pana mambo makubwa yanaendelea pale. Maiti huinuliwa akakaa kitako, anakaa kitako kabisa. Fayatihi malakani, kisha wanamjia malaika wawili. Fayasalani, wanamuuliza maswali na anajibu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hayo yanaendelea kabla ya watu waliomfukia hawajaondoka. Ndiyo sunna, tukimaliza tukumfukia tuseme Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Ewe Allah msamehe huyu, ewe Allah mthibitishe aipate kauli thabit, ajibu majawabu ambayo ataulizwa hivi sasa, maswali yale atakayoulizwa. Ya Rabb, fanyie wepesi. Kwa nini tunamuomba Allah? Kwa sababu Allah amesema katika Quran, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anawathibitisha walioamini kuipata kauli thabit katika dunia. Yani katika dunia maana yake wakati wa sakaratil maut, pale mtu anataka kufa, Allah humthibitisha kuipata shahada. Wa fil akhirah, na huko akhira vile vile Allah humthibitisha kuipata kauli thabit. Akhira ni wapi? Alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ndiyo kituo cha mwanzo cha akhira. Pale ndo ataulizwa maswali. Hakuna ujanja wa kuyajibu maswali haya isipokuwa ni mtu kuwa mwema, Allah amridhie, amthibitishe. Kinyume na hivyo hakuna. Ni wajibu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sana atuepushe na adhabu za qabr na atufanyie wepesi wa mazingira kama hayo. Na yataka maisha yake mtu duniani iwe yameishi hivyo. Akiulizwa man rabbuk, mola wako ni nani, iwe maisha duniani yaliishi hivyo kwamba mimi mola wangu ni Allah, ndio jawabu litakuja kwa wepesi. Man nabiyuk, mtume wako ni nani wewe, iwe maisha yako uliishi kwa miongozo thabiti ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, utajibu kwa wepesi. Wahakadha wahakadha wahakadha. Kwa hivyo kwenye kabri pale pana mambo yanaendelea. Akishindwa mtu kujibu pale, atapigwa kipigo kimoja kikubwa sana. Kama jaa fil hadith, yudhrabu bimirzabatin, atapigwa kwa nyundo moja kubwa. Si nyundo ya kugongea misumari, ni nyundo ya kimalaika iliyoandaliwa kwa ajili ya kumtia mtu adabu. Hatta yasira ila al-ardi sufla, mpaka anakwenda kwenye ardhi ya chini ya mwisho kabisa. Ardhi ziko saba, kama unavyoziona mbingu ziko saba. Kutoka kwenye wingu wa kwanza kuna masafa makubwa mpaka kufika kwenye wingu wa pili. Kisha kutoka kwenye wingu wa pili kuna masafa makubwa mpaka kufika kwenye wingu wa tatu. Wingu wa kwanza ndio huo unaouona, ukiinua macho juu unaona kama ubulu ubulu, Ndio wingu wa kwanza huo. Na pale ni mbali, usipaone vile, ni mbali kweli kweli. Sasa na ardhi ziko hivyo, tabaka zake zinakwenda chini, inakwenda mpaka inapoishia ya kwanza, anajua Allah, ndio inaanza ardhi ya pili, inakwenda hivyo. Atapigwa mtu nyundo hiyo moja ya kimalaika. Rasulullah anasema atakwenda huko atakayeshindwa kujibu hayo maswali. Ni mazingira mazito kiasi gani? Leo mtu mtupe utakapomtupa kutoka huko juu, akifika hapa chini haendi atafuti chache, atadunda hapa hapa kwenye ardhi, hapa hapa, kutokana na ugumu wa hii ardhi ilivyo. Mtupe kutoka huko juu, akifika atadunda, atavurugika tu. Lakini tizama, akipigwa atapasua ardhi, atakwenda chini mpaka mwisho. Hayo mazingira yote hayo yanakuwa pale kaburini pale. Waovu watakutana nayo na wema watakutana na mazingira yao, watachukuliwa, watakwenda kutembea. Allah atasema iftahu lahu min abwabil janna fayatiha min rihiha. Asema Mtume sallam, itatolewa tamko, mja atakayejibu maswali pale itatolewa kwa mfungulieni milango ya pepo. Ikifunguliwa milango ya pepo, inakuja harufu nzuri ya pepo. Atatamani maisha hayo ndio yawe yanaendelea hivyo hivyo. Kumbe hapo ndo kwanza ameanza kuonjeshwa, mbele huko peponi kuna makubwa. Hapo ndo kwanza ameanza kustareheshwa, kuburudishwa. Huu usingizi tunaokosa sasa hivi, wallahi hauna thamani hata kidogo ukiulinganisha na usingizi wa pale. Tutalala insha Allah usingizi mrefu wenye starehe, usiokuwa na mandoto ya kuwaza madeni, kuwaza njaa, watoto skuli watakwenda vipi, hawajalipiwa hivi, nyumba hujailipia kodi, mambo chungu mzima. Kwenye usingizi unasema maneno ya kupwa na ya kujaa mwanadamu, mpaka mke anashtuka, mume wangu vipi? Anaota mume anadaiwa, kashakamatwa, kabua kabari, anasema maneno ya kupwa na ya kujaa. Ndio usingizi huu wa duniani ambao unatukosesha swala za usiku sisi. Wengine huwapiga kabari wake zao usingizini hivi. Nini shida yake? Anachokiota huko, ngumi mtu, mabao, sikuachi, utanitambua. Nini? Anadaiwa. Hakadha. Kila siku mwanamke huyo heshi kutoka hospitali kila siku. Una nini wewe? Mume wangu unipiga. Kumbe maskini anampiga usingizini, hajijui, akiamka anamwambia pole. Hakadha ndo usingizi huu wa kutukosesha sisi qiyamul laili huu? Hapana. Kwa hivyo mazingira ya kwenye kabr ni mazingira mazito, yanahitaji maandalizi hivi sasa, na wallahi hizi ni juhudi chache tunazozifanya. Tukimaliza kufanya juhudi zetu, tumuombe Allah, ya Rab, tumefanya kwa uchache huu tuliofanya, imebakia kwako sasa. Tunakuomba ya Rab, tukubalie. Tunakuomba ya Rab, tuondoshee adhabu za kabr. Tunakuomba ya Rab, tuepushe adhabu za moto. Hatuwezi kuvumilia adhabu zako ya Allah. Kwa hivyo tunatakiwa tujiandae kila wakati na mauti, na mauti yapo, mauti ni haki, kila mtu atakufa, na baada ya kufa lazima moja katika mawili, imma neema, mtu aneemeke, au adhab za moja kwa moja. Na mtu akiangukia katika adhab, waliyadhu billah, ameumia, ameumia. Atakaa kwenye adhabu miaka mingi, miaka 100, miaka 200, hapo bado hajafufuliwa. Baada ya kufufuliwa ndo zianze zahma za siku ya Kiyama, ateseke katika mahshar, apigwe na jua kali mpaka amalize kuhesabiwa, kisha aambiwe nenda motoni. Subhanallah, aliishi duniani muda mchache kauharibu vibaya, matokezo yake yamekula hasara. Na mwingine ataishi duniani muda mchache sana na atautumia vizuri, atakula faida kubwa sana. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.